Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Hasi, habari?
Poa.
Uko sawa sawa?
Fresh kabisa.
Sasa hivi wamekupa jina la Hans Fabrizio Raphael.
Ni watu wakikupa jina unalipokea kwa sababu sio jina baya. Ni la mtu ambaye kwangu mimi ni idol na appreciate kazi anayofanya na najifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Wewe kama unataka kuwa transfer expert, lazima umtazame mtu kama Fabrizio Romano, lazima umtazame mtu kama David Ornstein, Ben Jacob pia. Umeona ni watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye hizi issue za transfer. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia unafanya kazi kama Fabrizio, means you are doing great. Ingawa sio kazi nyepesi. Kwa sababu Fabrizio mwenyewe nimesikiza interview yake anasema alitumia miaka 7 kutafuta connection. Yaani ametoka Sky, amekwenda mtaani, mtaani, yani amerudi mtaani kutengeneza connection na maagent na wachezaji na nini. Miaka 7. Na anasema mwanzoni maagent walimdanganya sana. Yaani walimpigisha sana shoti. Lakini sasa hivi hawezi kupigishwa shoti. Kwa hiyo Fabrizio kabla ya watu kumjua aishatoa maboko mengi sana huko nyuma. Ndio maana ukiingia Google ukatafuta maboko ya Fabrizio utaitoa mengi. Dili ambazo aliripoti hazikutokea. Lakini sasa hivi tunamtaja kama transfer guru, sio from nowhere. Ameinvest muda, ameinvest nguvu, ameinvest akili. That's why amekuwa hivi. Kwa hiyo hata sisi wenyewe, mi binafsi namtazama yeye na I wish one day nije kufanya kama ambavyo anafanya yeye.
Sawa, mimi nikupongeze pia, japo sio kazi rahisi, mishale ni mingi sana lakini unaendelea. Tuje kwenye update ambayo ulitupatia kuhusiana na nyota ambaye Young Africans wanaweza kumsajili mambo ikienda sawa sawa. Umemtaja jina la Fred Ngoma. Binafsi mimi simfahamu, labda utuambie tu ni mchezaji wa namna gani, lakini pia anakuja kuisaidia vipi klabu ya Yanga?
Fred Ngoma Duva ni versatile midfielder, ni kiungo kiraka ambaye ana uwezo wa kucheza kama typical number 6, kwa maana ukiwa unacheza na 4-3-3 Ngoma anaweza kusimama kama number 6, single 6, alafu mbele yake akawa na viungo wawili washambuliaji. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kuprotect defense yote, anafanya tackling, ana uwezo wa kumiliki mali, anafanya interception, anakimbia, ana energy kweli kweli. Lakini ukiwa unacheza na 4-2-3-1, yani unacheza na namba 6 wawili, pia Fred ana enjoy kucheza kwenye lile eneo. Kwa mfano ukiangalia msimu uliopita alikuwa anacheza na pacha wake kutoka Ufaransa miaka 32. Pacha wake yule ni central midfielder. Kwa hiyo yeye muda mwingi yule pacha wake alikuwa anafunga safari za kwenda mbele, Fred anabaki. Fred akifunga safari, pacha anabaki kwa kucheza na namba 6 wawili. Kwa hiyo Fred ni aina ya kiungo ambaye anaweza kucheza kama namba 6 peke yake kwa maana single 6, na anaweza kucheza kama box to box ukitaka afunge safari za kwenda mbele zaidi. Mchezaji mwenye experience, amecheza pale Congo Brazzaville, lakini pia sasa hivi anatoka Morocco kwa maana ya Desafi. Olympique de Safi wamefika hatua nusu finali msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho, na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri sana ni Fred Ngoma. That's why Raja Casablanca walikuwa wanamtaka. Kwa hiyo kiukweli Yanga pale atakuwa amepata bonge moja la mchezaji kwa sifa alizotuonesha msimu uliopita. Sasa kuja hapa kufanikiwa pia ni kitu kingine. So kuna mchezaji anaweza akaja hapa akahitaji muda wa kuadapt, akaja hapa labda mfumo wa mwalimu simfit, watu wakaanza kusema hamna mchezaji, lakini huko alikotoka alikuwa anafanya vizuri, na that's why nimetaja sifa zake akiwa kule.
Na pengine huyo ndiye ambaye anaweza kuwa ile namba 6 ambayo inatajwa sana ndani ya mitaa ya Chuga na Jangwani.
Yes, naamini ndo namba 6 wa Yanga kwa sababu ni typical ni namba 6, na ukisikia Ally Kamwe alivyokuwa anazungumza kwamba msimu uliopita alikuwa na kiwango kizuri kuachana na Aliou Dieng. Ukiangalia pia vitu vingi sana ukienda kuvi connect unagundua kwamba ndo namba 6 mwenyewe. Ndo namba 6 mwenyewe.
Na kwa upande Wa Komara ambaye pia wamemtaja kujiunga na klabu ya Yanga kukamilisha ile idadi ya nyota wawili wa kimataifa ambao wamesalia. Vipi na yeye pia anaweza kuisaidia vipi klabu ya Yanga?
Yes, nadhani Yanga wanahitaji center back mwingine wa kigeni. Ukimtazama Komara ni mchezaji mwenye uzoefu, amecheza FUS Rabat ya Morocco, amecheza Maghreb Fez, bingwa mtetezi wa Morocco, na sasa hivi anacheza Golden Arrow ya pale Afrika Kusini, timu ambayo alikuwa anaifundisha kocha mpya wa Yanga, Manqoba Mngqithi, you understand. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa ni usajili wa kocha ukikamilika, kwa sababu tayari wamekubaliana zile personal terms. Yanga sasa hivi alikuwa ana push kumalizana na klabu yake ili kuweza kumsaini. Asinki ameondoka, Yanga hawajapata replacement. Mwamnyeto msimu uliopita hakuwa na kiwango kizuri, yuko pale. Job ameumia, anarejea uwanjani nadhani mwezi wa 12. Baka naye hakuwa Baka yule ambaye tumemwona misimu mitatu miwili iliyopita. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya Yanga kupata center back mwingine. Ukimtazama bwana Faruk, tunazungumza ni mchezaji mwenye uzoefu, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kupiga pasi ndefu kutokea nyuma, ni dominant hewani, mipira ya cross anaokoa sana sababu ni futi 6 karibu na inchi 5, umeona. Lakini mguuni yuko comfortable akiwa na mali na anafanya sana tackling. Anafanya sana tackling. Narudia, anafanya sana tackling, anazama sana uvunguni Faruk. Kwa hiyo unaelewa kwa nini Yanga anahitaji center back mwingine. Nadhani nimekupa sababu. Yes.
Ulizungumza ukasema kwamba baada ya Yanga kumtambulisha Shalulile, rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo anaweza kuja kufanya mapinduzi makubwa katika usajili ndani ya klabu ya Simba pale. Hii mipango ikoje hii kwamba Mo kama anaweza kupindua usajili wa Shalulile ndani ya klabu ya Young Africans, ajaribu pia kuimagine atakuwa ni mchezaji wa namna gani?
Mimi nikwambie kitu kimoja. Simba nao ni timu ambayo inamtaka Feitoto. Na ukiachana na Yanga pia na Simba wamekuwa wanazungumza na Feitoto. Hiyo iko wazi. Hiyo haina kificho chochote. Simba wanazungumza na Olagbe. Alagbe ni namba 6 ambaye anatoka Nigeria, lakini alikuwa anacheza ligi ya Ugiriki msimu uliopita. Na ni moja kati ya wachezaji ambao kocha Steve Barker anawahusudu. Ni top target kwenye eneo la namba 6. Ni mchezaji mkubwa, yani akisajiliwa inawezekana watu hawamjui wasimpe hype kubwa, lakini thamani yake, gharama ambayo Simba wataitumia haitokuwa chini ya dola 500,000. Atakuwa ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa pesa nyingi. Nikisema kusajiliwa namaanisha pesa ambayo atapewa kama sign on fee, kwa sababu ni mchezaji ambaye amemaliza mkataba kama Peter Shalulile. Lakini Peter Shalulile sikapewa dola 700,000 ambayo ni nyingi. Kwa hata huyu Alagbe akipewa dola 500,000 ni pesa nyingi sana kwenye mpira wa Tanzania. Yuko pale. Lakini pia kuna namba 10 mwingine sasa, hii inaitoa kama exclusive kutoka Chile, Simba pia wanazungumza naye.
Namba 10.
Hii haujaipata popote.
Kutoka kwa Fabrizio Hans.
Yes, kutoka Chile. Pia watu wanatakiwa kuweka macho na masikio kwa huyo namba 10 kutoka Chile.
Jina lake?
Mambo vipi mzee? Kama kawa. Nitakuja kuposti kwenye page yangu jina lake.
Jina lake.
Wewe nimekupa exclusive ndogo, exclusive kubwa nitaposti kwenye page yangu.
Ambapo kama akitambulishwa meza ya Shalulile inapinduliwa dakika 0.
Tukitaja hizo sajili tatu, Alagbe top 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 midfielder. Huyo namba 10 wa Chile nilikuwa natazama video zake. Nadhani nimetumiwa jana, nilikuwa natazama zile video. Lakini pia ukimwangalia tuseme mtu labda kama Feitoto, labda ikitokea labda wamempata. Hao wachezaji watatu ni wakubwa. Hao wachezaji ukiwaleta hapa, yani unawadondosha Msimbazi, nchi lazima izizime. You understand? Kwa hiyo Simba wanataka kujibu mapigo, si ndio? Kwa kushusha mchezaji mkubwa. Nadhani umenielewa.
Na hivi karibuni linakwenda kutokea.
Kwa sababu dirisha la usajili linakaribia kufungwa. Kwa hiyo tusubiri tuone wakifikia tu makubaliano na hao wachezaji. Utaona nimekupostia, nimewaambia ni bana tayari deal done hivi na hivi na hivi. Uzuri page ipo, watu mnaona muda wote fresh. Lakini ninachoweza confirm ni kwamba kuna namba 10 kutoka Chile, Simba na negotiate naye. Alagbe pia kutoka Greece, Simba wana negotiate naye, top target. Pia watu wasisahau jina la Fei, kwa sababu Fei naye ni mtu ambaye anahitajika na Simba, ingawa tayari ana makubaliano binafsi na Yanga.